Idara ya utabiri wa hali ya hewa, mtazamaji, imetoa tahadhari kubwa kuwa mvua inayoendelea kushuhudiwa kwa sasa hapa nchini inatarajiwa kuongezeka pakubwa mnamo tarehe 8 na tarehe 9 na kufikia milimita 30 katika maeneo mengi ya nchi, na kwa hivyo hali ya mafuriko kama hii inatarajiwa kushuhudiwa hapa nchini katika maeneo mengi ya nchi, maeneo ya magharibi, maeneo ya Nyanza, maeneo ya kati, maeneo ya mashariki na pia maeneo ya pwani. Na kwa hivyo wakazi wa maeneo husika wametakiwa kutahadhari ili kuepusha hali ya majanga kutokea hapa nchini. Jina langu ni Tilio Marco, na sasa tuangazie jinsi hali ya hewa itakavyokuwa katika muda wa saa 24 zijazo, ambapo mvua itakayopisha vipindi vya jua inatarajiwa katika maeneo ya kaskazini mashariki, maeneo ya Mandera, Wajir, maeneo ya Garissa na pia maeneo ya Moyale, pia maeneo ya Nairobi na maeneo ya Meru na Nyeri kunatarajiwa kuwa na mvua na kupisha vipindi vya jua. Mwambao wa pwani kunatarajiwa kuwa na rasharasha za mvua na kupisha vipindi vya jua. Nyakati za alasiri ni kwamba rasharasha za mvua na ngurumo za radi zinatarajiwa katika maeneo ya Kisii, Kisumu, Kericho, Kakamega, Nakuru, Eldoret na vilevile maeneo ya Kitale. Maeneo ya ziwa Turkana kunatarajiwa pia kuwa na rasharasha za mvua na ngurumo za radi. Maeneo ya Mandera kunatarajiwa kuwa na mvua katika sehemu chache na kupisha vipindi vya jua. Tukiangazia viwango vya joto ni kwamba joto litafikia nyuzi 35 katika maeneo ya Lodwar. Maeneo ya Mandera kutanakili nyuzi 33. Kaunti ya Nairobi itakuwa kati ya nyuzi 23 na 15. Hadi hapo mtazamaji, nimehitimisha utabiri wa hali ya hewa kwa sasa. Hadi kesho inshallah, na kuacha na utabiri wa hali ya hewa katika maeneo mengine duniani. Uwe na ndoto njema.